Hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV na hii ni time ya Sports Updates. Mimi naitwa Ed Muller. Jana kulikuwa kuna ligi kuu ya kandanda nchini Uingereza, English Premier League, na kulikuwa kuna michezo fulani ikiwa ikipigwa. Mchezo wa kwanza uliokutanisha Leicester City dhidi ya West Ham United. Leicester City wakiwa King Power wakapata ushindi wa bao 4-1, lakini vijana wa Jose Mourinho Tottenham Hotspur pia walipata ushindi wa bao 2-1. Lakini pia mchezo wa mwisho ambao ulichezwa majira ya saa 5:15 ulikutanisha Manchester United wakiwa pale katika dimba lao la Old Trafford dhidi ya Burnley, na Manchester United kupata kichapo cha bao 2-0. Lakini pia Burnley baada tangu mwaka 1921 jana katika uwanja wa Old Trafford ndio wamepata clean sheet yao tangu mwaka huo. Lakini pia kuna comments nyingi kutoka kwa mashabiki wa Manchester United kwamba wanahisi Ole Gunnar Solskjaer ambaye ni kocha wa Manchester United sio chaguo sahihi, wanataka afukuzwe haraka sana. Lakini habari njema kwake ni kwamba bodi ya Manchester United imezungumza kwamba kwa sasa hawafikirii kumfukuza Ole Gunnar Solskjaer, bado anamsapoti kwa sababu timu ameifikisha mbali. Manchester United inashika nafasi ya 5 ikiwa na alama 34, lakini nafasi ya 4 inashikwa na Chelsea the Blues wakiwa na alama 40. Kwa hiyo zimesalia kama alama 6 hivi ili Manchester United kuweza kumfikia Chelsea, na ndio maana bodi ya Manchester United imezungumza kwamba kwa sasa hivi hawafikirii kumfukuza Ole Gunnar Solskjaer, japokuwa amepoteza michezo mingi sana kulinganisha na ile michezo ambayo imekosekana. Kwa hiyo comments za mashabiki wa Manchester United inabidi waache kama yalivyo, kwa sababu bodi ya Manchester United tayari imeshazungumza kwamba kwa kipindi hichi hawafikirii. Lakini pia licha ya Manchester United kumtoa beki wao Ashley Young kuelekea Internazionale Milan, walikuwa wanadai kumnasa Vecino, lakini Internazionale Milan wamekataa ofa hiyo ya kumtoa kiungo wao Vecino kuelekea katika klabu ya Manchester United kwa mkopo. Kwa haya na mengine mengi inabidi ubaki na mimi kupitia SamMisago TV, kwa sababu nitakuletea nini ambacho kinaendelea. Manchester United mechi ijayo anakutana na Manchester City. Kwa hiyo je, bodi ya Manchester United itaendelea kumvumilia Ole Gunnar Solskjaer kama akipoteza mchezo unaofuata? Endelea kubaki na mimi ili kuweza kufahamu zaidi. Till next time.